Hello mabibi na mabwana, karibu katika Hekima za Bitina. Anayeongea na wewe si mwingine bali ni Christina Shusho, Bitina mwenyewe. Karibu sana. Leo nina jambo muhimu na zuri sana ambalo nimeona ni sawa tu kushare na wewe ili liweze kukusaidia. Kama kawaida unapenda kusema chochote ninachokileta kwako, it's either nimekishuhudia mwenyewe katika maisha yangu au nimeona watu wangu wa karibu kimefanyika kwao na kimekuwa cha msaada sana. Leo nina jambo moja dogo sana, linaonekana dogo sana lakini nadhani linaweza likakusaidia kwa sababu binafsi nilishaliona na kuna namna lilikuwa limenisumbua, lakini baadaye nikaja nikashinda hiyo hali. Ni hali gani? Unajua kuna wakati unaweza ukawa una jambo na mtu, kuna wakati unaweza ukawa una shida na watu, kuna wakati unaweza ukawa na watu unaowaamini, unajua unadhani kwamba wanaweza kukusaidia au unaweza ukawapata katika wakati wa uhitaji wako. And then ikatokea labda unavyowatafuta au unapowapelekea shida zako hawawezi kukutatulia. Mfano, ulikuwa na jambo muhimu na unajua una watu wako wa karibu ambao mara nyingine maybe umekuwa ukiwasaidia wewe, na sasa imefika wakati ambao wewe mwenyewe ungetaka msaada kutoka kwao. Unawapigia simu, unaona simu hazipokelewi, unatumia meseji, unaona meseji hazijibiwi. Wakati mwingine hata kama zinafunguliwa, unajua simu hizi unafungua, unaona kabisa hii meseji imepokelewa, lakini huyu mtu hajajibu. Umetuma ni asubuhi, imefika mpaka jioni mtu hajajibu, lakini umetuma ni leo, inachukua hata siku mbili tatu. Kinachotokea kwa kawaida ya kibinadamu, unajisikia vibaya, unasema mbona huyu mtu nimeona kabisa message imeenda au nimepiga simu kadhaa, ina maana hajaona hata missed call yangu. Mbona nimetuma message na hii message inaonekana kabisa zimefunguliwa, ina maana hawezi hata kunijibu. Kwa kawaida ya kibinadamu unaanza kunungunika na kuona like kama hawa watu wanakudharau au labda hawakujali. Na kikawaida ya binadamu utaanza kuhesabu yale yote uliyoyatenda kwao au namna ambavyo wewe mwenyewe umekuwa nao karibu, umekuwa mtu wa baraka, umekuwa msaada kwao, lakini nao imefika kwako ni kama wanakupuuza. Kinachotokea kwetu wengi ni kwamba utaanza kulalamika, utaanza kujiwekea maswali, utaanza kujiwekea maneno. Unajua kuna ile kawaida unaanza kujiwekelea maneno, au hao watu wananitumia, hao watu wanakuwa hivi, hao watu, utaweka maneno ya lawama, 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 lawama. Lakini jambo moja ambacho mimi nilikuja kujifunza wapendwa, ni kwamba wakati mwingine unalaumu ni kwa sababu hujui. Unayemwona umempigia simu leo na hakupokea simu, kama kweli ni mtu wako na huna shida naye, ukiona hajapokea simu usiongee, usilalamike, hebu hold back. Yaani jizuie, kwa sababu huwezi kujua mwenzio huko alikuwa na shida gani. Huenda alikuwa katika mazingira ambayo asingeweza kupokea simu wakati huo, au hata kama angesema apokee simu yako ingemletea matatizo. Huenda mwenzio alikuwa katika shida, lakini kwa sababu hajakwambia na kwa sababu hujui, wewe unaanza kulalamika. Kwa hiyo maana yangu ninachotaka kusema ni kwamba ukiona unawatafuta watu wako ambao unawaamini, watu wako wa karibu ambao unajua kabisa mmekuwa pamoja, hawawezi kupuuza simu yako, hawawezi kupuuza ujumbe wako, hawawezi kupuuza kukusaidia, lakini sasa huwapati, usikimbilie kulaumu, usikimbilie kusema maneno mabaya. Kuna watu wengi tumewakosa na kuwapoteza katika maisha kwa sababu tulianza kulalamika pasi na kujua upande wa pili wamepatwa na nini, ndio tusiwapate wakati tunawahitaji. Tumeanza kuongea maneno haraka haraka kabla ya kujua mwenzetu huku alikuwa katika mazingira gani, ndio maana hakuwepo katika kunisaidia. Watu wengi tunaharibu urafiki, tunaharibu ndugu, tunapoteza watu muhimu katika maisha yetu. Sio kwa sababu tulipenda kuwapoteza, lakini kwa sababu midomo yetu haiwezi kushikilia zile, yani kushika moyo kwamba like ngoja nijikaze, hatuwezi. Ukaanza kuropokwa, kulaumu, kumbe mwenzio hakuwa katika mazingira mazuri ya kupokea simu yako. Na sio kwamba anakupuuza, na sio kwamba anakudharau, na sio kwamba hakujali, lakini alikuwa katika mazingira ambayo asingeweza kufanya hivyo kwa wakati huo. Na mara nyingi unakuta ukivumilia, ukijikaza, baadaye aje akwambie kwa nini hakufanya hivyo, utaona hiyo reason ina umuhimu, ina mashiko, hiyo sababu aliyokupa inaeleweka kabisa, na ilikuwa ni sababu tosha ya kutokupokea simu yako au kutokukujilia kwa haraka katika kile ulichokuwa unakihitaji. Mungu mwenyewe hapendi malalamiko. Hivyo halikadhalika na wanadamu nao pia Huwa hapendi sana malalamiko. Ukiwa mtu wa kulalamikia lalamikia vitu vidogo, unaenda unawaka bila kuwa na kujizuia, utaharibu vitu vingi. And especially katika eneo hili ambalo nimeliweka kwamba unahitaji jambo fulani kwa watu wako na hulipati, unataka kuona watu wako na huwaoni, lakini wakati mwingine umekuwa ni mgonjwa, ulikuwa unategemea hao ndio wangekuwa wa kwanza waweze kutokea katika shida yako na huwaoni, unaanza kulaumu, unaanza kunung'unika. Inawezekana wakati huo, ndugu yangu, hawakuwa katika position nzuri ya kujia kukusaidia, na sio kwamba hawakupendi, wanakupenda sana, wanakuthamini sana. Jitahidi kulinda hasira, lawama, manung'uniko ili usiwapoteze watu wengi, kwa sababu hao unaotaka kuwalaumu inawezekana walikuwa na sababu kubwa sana ya kutokufanya hivyo, sio kwa ubaya ila kwa wema. Asante sana. Kama wewe ni mojawapo unayesumbuliwa na tatizo hilo, jirekebishe tu, linawezekana kujirekebisha. Jirekebishe ili usiendelee kupoteza watu kama ambavyo umewapoteza hao wengi unaowajua wewe. Mungu akubariki sana. This is Christina Shusho on Hekima za Bitina. God bless you. Mwah.